Makamu mwenyekiti wa Chadema anashikiliwa.
Ndio.
Labda kwa tuhuma zipi?
Kwa sasa taarifa kama ni ilivyotoka kwenye vyombo vya habari ni kwamba kuna matukio ambayo aliyafanya jana kama alivyoeleza kwenye ile press, na kwamba tunafuatilia kimsingi kupata uchunguzi kujua nini hasa kilichomfanya akafanya yale yaliyofanyika pale mjini Karatu.
Ndio. Maana ile press haikuelezea matukio.
Hiyo imetoka kwa ufupi, lakini taarifa kamili itafuata baadaye kidogo.
Labda ni matukio yapi na yapi?
Kubwa kama ilivyoonyeshwa kwenye press ni kwamba kufanya mkutano bila kuwa na uhalali au mkusanyiko usio halali, lakini pia na matukio mbalimbali ambayo ilitokea, lakini ikiwa ni pamoja na kufunga njia ya kuelekea Karatu ambayo kimsingi ni mkusanyiko usio halali.
Wapi Karatu? Okay.
Kwa hiyo taratibu nyingine zinaendelea. Taarifa kamili muda mfupi baadaye itatolewa taarifa kamili.
Polisi Arusha hatimaye inaelekea, wametoa taarifa kwamba Lissu na viongozi watatu wamekamatwa na wako mikononi mwa polisi kwa mahojiano, na charges ambazo wanachajiwa ni kwa mkutano sio halali, ikiwa ni pamoja na kuzuia shughuli za polisi, kwamba wamewazuia polisi kufanya kazi yao. Nadhani tafsiri ya hiyo ni kile kilichofanyika jana, kusimama barabarani au kukaa barabarani. Taarifa nyingine ni kwamba wale viongozi ambao niliwaambia punde wa wilaya ya Karatu, kwa maana ya mwenyekiti pamoja na katibu pamoja na mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya na mwanasheria, hao wote sasa wameelekea mwelekeo wa Manyara, wa mwelekeo wa Babati. Kwa hiyo inawezekana hawataunganishwa na wenzao, labda kwa sababu wamekutana kwenye maeneo ya pamoja, kunaweza kutokea mambo. Kwa hiyo inaelekea hawa wameelekea mwelekeo wa Babati. Labda inaweza kuwa ni namna ya ku divert attention, lakini hapo katikati hakuna kituo kikuu cha polisi kutokea Makuyuni kuelekea Babati. Kituo kikubwa itakuwa ni Babati yenyewe au Magugu kilicho kilomita kama 10 hivi kutoka mji wa Babati. In which case yote whether ni Babati mjini au ni Magugu watakuwa wamepelekwa Manyara. Sasa hatujui sababu ni nini. Bado Karatu nimeambiwa kuna mawakili wengine wamebaki. Kwa hiyo kukihitajika huduma ya uwakili Karatu, wako mawakili na wamenijulisha wao wako tayari kutoa huduma na wala hawaogopi kukamatwa pale itakapohitajika. Kwa hiyo nadhani tupate picha kwamba mawakili wote wamekamatwa. Bado tuna timu ya mawakili pale Karatu, zaidi ya watano, kama tano au sita hivi, na mmoja wao ameniambia timu yote hiyo iko standby, lakini tatizo ni kwamba polisi hawataki kuongea na mawakili kabisa kabisa, na ndio wameanza kuwakamata hata mawakili wenyewe. Kwa hiyo nadhani hiyo taarifa ya polisi mtaiona, hiyo statement nadhani imeshaweka, imeingizwa muda mfupi uliopita. Nina taarifa pia kwamba na makao makuu Chadema wako mbioni kutoa tamko la kwao. Kwa hiyo nadhani ni update tu chache kwa hatua ya sasa. Tuendelee na mijadala yetu.
Okay, Dr. Slaa, labda kwa wale ambao hawajaona tamko la polisi, nitalisoma, lina paragraphs mbili tu, nitalisoma kwa ajili ya manufaa ya wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Wameweka adresi zao hapo, amba address ni ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha na vile vile sema vyombo vya habari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linamshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na kuhusiana na tuhuma za kufanya mikusanyiko isiyo halali na kuwazuia askari polisi kutekeleza majukumu yao. Baada ya mahojiano hayo na ukamilishwaji wa taratibu zingine, hatua nyingine za kisheria zitafuata. Imetolewa na Justin Masejo ASP, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Kwa hiyo jeshi la polisi lina confirm kumshikilia makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu na wenzake watatu ambao hawajatajwa majina kwa sababu ya kufanya mikusanyiko. Wamesema kwa sababu ya kufanya mikusanyiko, nafikiri pamoja na wenzake kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kufanya mikusanyiko ndiyo isiyo halali, mikusanyiko isiyo halali. Na vile vile kosa lingine wamewazuia kutekeleza majukumu yao. Sasa katika hii barua hawaja watu wengine ambao wamewanyakua na viongozi wa wilaya wote ya Karatu. Wamemtaja Mheshimiwa Tundu Lissu na viongozi wake wengine watatu kwa kosa la kufanya mikusanyiko isiyo ya halali, mikusanyiko isiyo halali polisi kufanya majukumu yao. Kwa hiyo habari ndio hiyo, hiyo ndiyo taarifa official ya jeshi la polisi ambayo iko kwenye Twitter account yao ya Police Force Tanzania TANPOL, iko verified. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo haina, basi tutaendelea kujadiliana kwa ajili hiyo. Katibu wa Chadema ameissue dakika chache zilizopita, naomba nitasomea, ipo kwenye account yake ya Twitter ambayo ni verified. Kwa hiyo huyo ni John Mnyika mwenyewe. Baada ya hii press release ya polisi ambayo binafsi naona iko very vague, John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, amesema IGP, TANPOL, taarifa mnawashikilia katika vituo vipi vya polisi? Pili, mtaje majina ya watu wote mnaowashikilia. Tatu, taarifa kuwa mnamshikilia Tundu Lissu na wengine watatu haielezi ukweli kuhusu idadi ya mliomata. Hiyo ni taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema dakika chache zilizopita. Ana question jeshi la polisi kwa kutoa taarifa ambayo haijitoshelezi, haielezi Lissu ameshikiliwa kwenye kituo gani cha polisi, hahitaji majina ya wale ambao wamewashikilia. Lissu na vile vile tatu, hamwelezi, polisi haielezi wamewakamata watu wangapi. Ni hapa tunalaani ukamataji, unyanyasaji, usumbufu unaofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, viongozi wengine waandamizi wa ngazi mbalimbali, wanachama na wapenzi wetu huko mkoani Arusha. Kwa uzito huo huo, tunalaani uzuiaji wa mikutano yetu na shughuli halali za kisiasa huko Ngorongoro, Loliondo na Karatu. Tuna hofu kubwa ya usalama wa watu wetu na ni dhahiri sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inarejea haki, uhuru na demokrasia. Tunafuatilia kwa karibu na tunadai kuachiliwa haraka bila masharti kwa watu wetu wote. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Asante sana Mjahidi, nitazima mic yangu na hiyo ni update ya sasa.
Shukran sana, asante.
Kwenye mitandao hakuna dalili yoyote kwamba Lissu na wale watu wake wamefikishwa Arusha mjini. Sasa kama hawako Arusha mjini, wako wapi? Kwa hiyo mimi nadhani ni tabia mbaya tu kwa jeshi letu la polisi kudanganya umma kwamba wako wameshikiliwa kwa mahojiano, alafu ndugu zao hawajui wako wapi. Ni kinyume na sheria, ni kinyume na taratibu. Haya ndio yale siku zote tunasema polisi hata PGO yao hawaitekelezi wala hawaifuati sheria, hawaifuati.
Alafu wachukua watu wanasema wanawahoji kwa kuvunja sheria, wakati wao wenyewe ni walimu wa uvunjaji wa sheria. Kwa mimi naomba tupige kelele. Mpaka sasa kina Lissu hawajaonekana Arusha mjini, na Arusha mjini ni Central Polisi ambapo watu wetu wapo, na Central Police na ofisi ya RPC vinatazamana, yani ni kama mita isiyozidi kama 50 hivi, na watu wetu wengine wako mbele ya ofisi ya RPC. Hakuna dalili yoyote ya kina Lissu kufikishwa pale. Kwa hiyo tupige kelele, hawa ni viongozi wa kitaifa, hawawezi kukamatwa tu wakawekwa mahali kama Nguchiro. Ni lazima pigie kelele polisi wawe walimu na wawe ndio mfano yote anapokamake ya kwanza ni kujua anapelekwa wapi, ndugu zake waweze kwenda kumwona, haki ya mawakili wao kufika pale. Hawa hawajapata mawakili wao mpaka saa hizi, kwa sababu mawakili wanazunguka kila mahali, hawajui waende wapi, hawajui waende kituo gani. Kati ya Karatu na Arusha ni kama dakika isiyozidi, ikizidi sana ni saa moja, hata ikizidi sana saa 1:30. Tangu walipokamatwa mpaka saa hizi ni masaa mangapi? Hawajafika Arusha, wako wapi? Kwa hiyo nadhani nilitaka nifikishe hiyo. Mengine yanayoendelea Karatu mjini, picha niliyoambia ni kwamba ofisi ya Chadema yote wamechukua askari. Kwa hiyo vijana wote wa chama wamekamatwa. Hakuna ofisa aliyebaki wala hata vijana wadogo wa kusaidia saidia pale hawako tena. Kwa hiyo wanaonekana mjini hakuna mahali hata kwenye magenge yale ya kawaida ya mamalishe na nini, hakuna dalili yoyote ya watu kwenda hata kula pale. Hawatakiwi waonekane mahali popote. Kundi la vijana watatu wane wamesimama eneo moja. Hiyo ndio taarifa inayopewa kutoka katikati ya mji wa Karatu sasa hivi. Wale wengine bado hatuna taarifa ya mzee wetu mzee Hashim mpaka saa hizi, kama alifanikiwa kujipaza mahali inawezekana, lakini hatuna taarifa yoyote. Hao wengine nadhani sina sababu ya kuwasema kwa sababu tulishapata taarifa zao. Walioko mahali na mahali tutapeana taarifa mbele ya safari. Wale waliopelekwa Manyara, zamani tulidhani walielekea Manyara ya Babati, lakini saa hizi nimeambiwa kwamba kuna kituo pale katikati ambacho hata mimi sikuwa nakijua. Nilikuwa najua kwa jina lingine, kumbe siku hizi inaitwa Manyara. Kuna mawakili ndio wameelekea kule sasa. Tunasubiri tupate taarifa. Hawa ni mwenyekiti wa wilaya ya Karatu, katibu wa wilaya ya Karatu, mjumbe wa kamati tendaji ya Karatu, mwenyekiti wa BAWACHA wilaya ya Karatu. Hawa wote wanadhaniwa kwamba wameshikiliwa hapo, na watu wanachofikiri na kufikiri kwamba inawezekana yote haya ni mbinu, kwa sababu hata ukiangalia walichoandika kwenye barua ni mbinu ya kusubiri mpaka saa 12 jioni, baadaye wataachiwa tu kama kuku, wala bila kuandika statement yoyote, kwa sababu lengo ni kuzuia mkutano wa Karatu. Lengo ni kuzuia mkutano wa Karatu, na kwa sababu lengo ni kuzuia mkutano wa Karatu, wala inaonekana kwamba wala hata statement yao hawahitaji. Tuendelee kupiga kelele iwezekanavyo. Nilikuwa nimemsikia kidogo sana Mama Ana Frida, alafu nikaitwa na watu wa Karatu. Naomba niongezee tu pale kwa mama Ana Frida kwamba alichosema ni cha muhimu sana. Ni lazima tuunganishe tukio la Wamasai na tukio la kuzuiliwa kwa mkutano huu wa Karatu. Huu mkutano wa Tundu Lissu lengo leo ilikuwa ni kuaddress issue za Umasaini, kwa sababu Wamasai, kumbukeni kwamba huduma zao zote wanapata katika mji wa Karatu. Kwa hiyo pale ndio mahali ambapo kama amezuiliwa kuingia kwenda kule Wamasai waliko, mahali pa karibu ambapo angeweza kuaddress issue zao ni Karatu mjini, na Wamasai wangeliweza kufika kama mkutano ungeendelea, nadhani nina uhakika kuteremka kwa miguu wale wako ambao wako kwenye maeneo ya rimu ya milima ya Ngorongoro, Wangeweza kuteremka kwa miguu, kwa sababu hata shopping zao za wiki la wiki huwa wanateremka kwa miguu. Kwa hiyo wale si watu ambao wangeweza kuzuiliwa, lakini sasa na Wamasai kabisa, kwa sababu wao wanatambulika kwa urahisi kutokana na kwa hiyo na hakika Wamasai hata kama wamefika maeneo ya Karatu watakuwa wamekimbia na kujificha kwenye nyumba za marafiki, kwa sababu Karatu na Wamasai kuna urafiki mkubwa tu, pamoja na historia nyingine ya huko nyuma. Sasa nilitaka tu niweke mkazo kwamba tupige kelele, unganishe uvunjifu wa haki za binadamu katika yote haya tunayodai na ya Ngorongoro na Loliondo, pamoja na ufisadi wa Ngorongoro na Loliondo, pamoja na kuwahamisha Masai kwa ajili yao ya asili na kuwafanya waondoke kwa nguvu, wakati dunia nzima inajulishwa kwamba wameamua kutoka, wakati waliotolewa wametolewa kwa vishawishi mbalimbali, na wengine wala sio Wamasai halisi, ni wale wanaokaa kwenye miji kama Endulen. Nadhani toka asubuhi leo mji unaotajwa kwa jina la Endulen ambao ni moja wa mji mkubwa mkubwa pale katikati, ukiwa na makao yake makuu nadhani kama sikosei ni Waso. Sasa haya ni mambo ambayo tukiyaunganisha kwa wenzetu wa haki za binadamu duniani yatakuwa na impact kubwa sana sana sana.
Vipi, mtanisamehe, maana mimi nilielewa kwamba kaka yetu Tundu Lissu na wenzie walikuwa watafanya mkutano hapo sasa hivi what's the place. Ukitoka Loliondo hapo walipokuja leo, walipolala walikuwa wamepewa ruhusa ya kufanya kikao. Labda sijaelewa vizuri, kikao cha leo kilikuwa hakijakatazwa. Sasa wanapotokea kukamatwa, what happens? Mkutano unakuwa haupo. Maana mimi nilidhani, na hiki labda mtanisamehe, ni mimi tu madhanio yangu, kwamba kwa kuwa yeye ni vice chair wa Chadema, hata akikamatwa wako watu wengine watakaofanya huo mkutano. Unaweza usinoge kama yeye akiongea, lakini kuwaonyesha watu kwamba hiki kitu ni serious, watu wengine waongee. Au akikamatwa ndio basi, tukiwakamata tunawasambaratisha, mkutano hawaendelei, basi wanakuwa hawaonani, imekwisha. Hiyo inapeleka message sio nzuri kwa CCM au kwa serikali. Sasa kwa sababu siko kwenye vyungu na siko kwenye Chadema na sijui Chadema watasema nini, jamani tusaidieni. Kwa hiyo Chadema wanafanyaje? Mkutano wa leo basi washakamatwa watu, limeondoka. Kwa hiyo inaonekana inakuwa kama chama, na sisi wengine tulioko, mimi niko kwenye chama, lakini na sisi wengine ndugu wasikilizaji wa karibu karibu tulioko tunajialign na hizi shughuli, tunakuwa kama hatuko coordinated.
Ni hapa. Tunalaani ukamataji, unyanyasaji, usumbufu unaofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, viongozi wengine waandamizi wa ngazi mbalimbali, wanachama na wapenzi wetu huko mkoani Arusha. Kwa uzito huo huo, tunalaani uzuiaji wa mikutano yetu na shughuli halali za kisiasa huko Ngorongoro, Loliondo na Karatu. Tuna hofu kubwa ya usalama wa watu wetu na ni dhahiri sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inarejea haki, uhuru na demokrasia. Tunafuatilia kwa karibu na tunadai kuachiliwa haraka bila masharti kwa watu wetu wote. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Asante sana Mjahidi, nitazima mic yangu na hiyo ni update ya sasa.
Shukran sana, asante.
Wa Chadema ameishu dakika chache zilizopita, naomba nitasomea, ipo kwenye akaunti yake ya Twitter ambayo ni verified. Kwa hiyo huyu ni John Mnyika mwenyewe. Baada ya hii press release ya polisi ambayo binafsi naona iko very vague, John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, amesema IGP Tanpo, taarifa mnawashikilia katika vituo vipi vya polisi? Pili, mtaje majina ya watu wote mnaowashikilia. Tatu, taarifa kuwa mnamshikilia Tundu Lissu Na wengine watatu, haielezi ukweli kuhusu idadi ya mliomata. Hiyo ni taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema dakika chache zilizopita. Analiquestion jeshi la polisi kwa kutoa taarifa ambayo haijitoshelezi, haielezi Lissu ameshikiliwa kwenye kituo gani cha polisi, hahitaji majina ya wale ambao wamewashikilia Lissu. Na vile vile tatu, hamwelezi, polisi haielezi wamewakamata.